Ulizaliwa kwenye hospitali kubwa ya gharama. Mimi nilizaliwa nyumbani, lakini wote tunaishi. Ulienda shule nzuri ya gharama. Mimi nilienda shule ya serikali ya kawaida sana kule kijijini kwetu, lakini wote tumefika elimu ya juu. Unalala na kuamkia kwenye kitanda cha bei kali sana. Mimi nalalia kitanda cha kawaida tu, lakini wote tumekuwa na usingizi wa kuturidhisha na tunaamka kwenda kuyakabili majukumu yetu kwa pamoja. Nguo zako zote ni za gharama sana, za kwangu ni za kawaida mno, lakini wote tunajisitiri, tena kila mmoja wetu hupendeza kwa nafasi yake. Unakula vyakula vya kisasa vilivyopikwa vizuri, tena mboga saba. Mimi sasa nakula vyakula vya kitamaduni, lakini wote tunaridhika na tunavifurahia. Ulizaliwa katika familia ya wazazi wa ndoa halali, tena wakakulea wote. Mimi nilizaliwa na wazazi waliokutana kwa emergency tu, na nikalelewa na mama masikini, wala sikumjua baba, lakini wote tumekuwa na tunaisaidia jamii. Unaendesha gari zuri la kisasa na mimi natumia usafiri wa umma, wakati mwingine natembea kwa miguu, lakini wote tunafika tunakoelekea na kutimiza majukumu yetu. Inawezekana ulioa au kuolewa kwa harusi kubwa iliyokusanya mamilioni ya watu, lakini mimi niliolewa kimya kimya, tena kwa harusi ya kawaida kabisa, lakini wote tunafurahia ndoa zetu na sasa tunalea watoto ambao tumebarikiwa. Aliyemcheka yule binti wa kuzalia nyumbani kabla ya ndoa, leo hii anahangaika, watoto wake wamekuwa mwiba katika jamii, na mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni mtu muhimu sana katika jamii. Aliyelelewa na waabudu miungu, walevi na wavuta bangi, leo hii ni mchungaji, padri ama mtumishi mkubwa kanisani. Aliyelelewa na watumishi anaweza akawa mlevi, mvuta bangi na vyovyote vingine pia. Aliyelelewa na mkulima leo hii ni msomi. Aliyelelewa na wasomi leo hii hajiwezi kielimu. Aliyelelewa na matajiri leo hii ni ombaomba. Aliyelelewa na ombaomba leo hii ni tajiri mkubwa sana. Maisha bado ni fumbo. Maisha sio mashindano, ndugu yangu. Tena maisha ni fumbo kubwa sana. Tuwe na hekima na tusidharauliane. Ile kwamba mimi sifanyi vitu kwa haraka haimaanishi na kwama popote pale. Furaha haiji kwa sababu na kila kitu unachokipenda, bali maisha ni kufurahia ulichojaliwa na ukubali kutosheka nacho. Shusha kiburi kuhusu umaarufu wako na pesa zako kwa wengine. Hivyo hivyo unavyoona wengine, bado Mungu anawawazia mema sana na atawafikisha kwa uhakika. Tulikuja bila kitu duniani na tutaondoka bila kitu. Tuinuane kwa upendo.